We, hebu njoo hapa. Hebu njoo hapa. Nini wewe?
Zondwa baba anataka kuniua.
Atakuua Zondwa?
Ndio, amenikuta shamba.
Zondwa unayemjua mimi?
Ndio baba.
Hebu nenda ndani. Zondwa hivi ananitakia nini mimi? Lakini anachokitafuta atakipata.
Zero, mmenidharau sana, mmeamua kuniadhibu mimi tena kwa kutumia ndipo ambaye nimemzidi nguvu. Umekosea bro Zero, umekosea sana. Umekosea. Sasa nataka niwaonyeshe kuwa Zondwa ni nani kwenye hiki kijiji. Mmeuchokoza moto ambao kuzimisha ni kazi ngumu sana. Madamu umeanzisha, mimi basi nitamaliza.
Dada samahani, naomba tuongee kidogo. Sisi tunaomba tuongee kidogo, njoo basi. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Achana bwana, unafaa kuwa na mimi.
Kumbe unajua kabisa kwamba mimi ni mke wa mtu, alafu unataka niwe na wewe.
Najua wewe ni mke wa mtu sawa, lakini achana bwana wako. Mimi nitakupa na kila kitu nitakupa. Mji wote ni wa kwangu. Kila kitu nitakupa. Unastahili kuwa na watu kama sisi.
Asante.
Mimi nakupenda sana mtoto. Achana bwana wako bwana. Fikiria hiyo neno hilo.
Asanteni sana vijana wangu kwa kunifurahisha siku ya leo. Nimefurahi sana sana. Kama chifu wenu nawapongeza sana, lakini jitahidini sana kuilinda hazina ya kijiji chetu. Asanteni sana. Asante. Nashukuru mama. Asante sana. Mjukuu wangu, nakupongeza, umecheza vizuri sana kwa siku ya leo.
Umetuita mkuu, nini?
Kuna
Asanteni sana vijana wangu kwa kunifurahisha siku ya leo. Nimefurahi sana sana. Kama chifu wenu nawapongeza sana, lakini jitahidini sana kuilinda hazina ya kijiji chetu. Asanteni sana.
Huyu chifu anatuchezea, hanaijua hazina ya kijiji ilipo. Sasa inatakiwa tumfuate.
Hakika mkuu, ila nakuomba asherekee usiku wa leo, kesho tumchukue.
Mugonile.
Mugonile Nkulumba.
Mugonile.
Mugonile Nkulumba.
Mwembwike.
Tulembwike Nkulumba.
Mwembwike.
Tulembwike Nkulumba.
Lete.
Ninachowaza hapa labda tuongeze eneo katika kijiji hiki. Unajua watu ambao wana maeneo makubwa hapa ndio wanaofurahi katika maisha yao. Hata ukiangalia tu katika ukulima wa hiki kijiji, wanaolima sana ni wale ambao wana maeneo makubwa. Na kubwa ni kwamba natamani tuendelee kuishi hapa kwa sababu inaonekana ni kijiji ambacho ni kizuri, kijiji ambacho hakina tatizo lolote.
Nakuelewa mkuu.
Kwa hiyo afu nakumbuka kitu kimoja tu. Unajua kuna kitu aliongea mzee Mbanga kuhusiana na kijiji hiki. Kilinisisimua sana hadi nilishindwa nifanyaje. Unaona?
Kitu gani?
Kuhusiana na hazina ya kijiji. Nasikia hapo zamani walikuwa na wazee wa zamani wale. Wale wazee waliacha hazina katika kijiji hiki. Na hiyo hazina sasa ndio utajiri tosha kijiji. Nikawaza nikatamani tutakipata vipi? Lakini ngoja sijui tufanyaje hapo.
Subiri kwanza. Ina maana hapo anapozungumzia wazee ina maana hata babangu. Maana babangu ndio alikuwa wazee wakubwa kwenye hiki kijiji. Na hiyo hazina kweli kama ni hazina ambayo inaweza ikaleta utajiri katika kijiji hiki, haiwezi katokea changamoto ya kila mtu kuitamani hiyo hazina.
Na mimi nahisi naona Maana ukianza kuangalia katika kijiji hiki sasa hivi kumekuwa na mtafaruku sana. Vitu vinatokea vya ajabu ajabu, mambo ya kichawi. Ndio kama ile ndoto ambayo niliyotuliota juzi. Hadi ukaniuliza nini unacheka mume wangu, nikakwambia mimi nafurahi wanapogombana wao kwa wao. Ugomvi kila siku, tena ugomvi wa kichawi. Afadhali wangekuwa wanagombana hivi hadharani, wanagombana kichawi. Uchawi umezidi katika kijiji. Kwa hiyo ninachokitamani hapa, ninachotamani yule mzee tukae naye vizuri.
Sijui.
Lakini si unajua kwamba mimi
Haya mambo ya watu wazima bwana. Mimi nina usingizi bwana.
haina neno. Nataka kulala eh? Basi mimi nakutaarifu. Kesho naweza nikafuata yule mzee.
Haya, wewe tu.